Kwa nini hamtaki atoe? Kinachozuiaga watu wasitoe ni mapepo. Kwa nini hamtaki atoe?
Tumenyang'anywa kazi yetu.
Akitoa atafanyaje?
Tumenyang'anywa kazi yetu. Nilikuwa mwanajeshi ameninyang'anya.
Ulichukua kazi yake huyu.
Nilikuwa na nyota yake nilipewa na mama yangu, nimesimamishwa kazi.
Ulipewa nyota yako kupitia mama yako.
Bosi ameniambia nisimame kwanza kama siku 3 hivi. Hapo naenda kutoa nadhiri, tutafukuzwa kazi.
Akitoa nadhiri mnafukuzwa kazi, mliokuwa mnaishi nyota yake.
Asitoe, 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 asitoe.
Asitoe. Kwa hiyo tumwache asitoe, arudi nayo. Haya, tunamwacha arudi nayo, rudi nayo.
Asitoe jamani, asitoe.
Asitoe. Lazima aitoe.
Kwa kazi tulipewa nyota yake na mama yangu alinivalisha nikapata kazi ya wanajeshi.
Kupitia nyota yake huyu.
Kadri unavyomuombea jamani, tunasimamishwa kule mpaka na mume wangu amekuwa kivuruge ndani.
Amekuwa akivuruga na mme.
Ananipiga mateke, makofi yangu, mateke yangu, vifua vyangu jamani, ndani ya nyumba kueleweki.
Baada ya huyu dada kusimama na maombi. Unapigwa wewe kwa sababu alichukua ndoa yako sahihi, ukakutana na mume ambaye sio sahihi. Umesikia huyu ameanza kuomba, kule yule mwanamke anateseka ni makofi ngumi. Anasema mwanaume amekuwa kivuruge.
Siri.
Mnanibia siri.
Tuko tunampenda sana dada yetu, ila mama yetu ndo alifanya haya. Mimi nilimkataza mama.
Ulimkataza mama. Alichukua nyota ya huyu akampa mtoto wake.
Akasema kama unamtetea wewe utakufa.
Akampa mtoto wake.
Akachukua kila kitu chake mpaka na harufu yake ya mdomoni. Sogea hapa uone, sogea hapa tukuonyeshe.
Mpaka na harufu ya mdomoni alichukua. Kwa hiyo ana harufu mbaya huyu.
Wewe sogea. Apendwi na mtu wewe.
Nisogee nione harufu inayotoka mdomoni.
Sogea. Sogea.
Sisogei mimi. Sitaki mambo mabaya.
Sogea hapa basi. Sogea hapa tukupe.
Nisogee unipe siri.
Sisi hatuna roho mbaya.
Hamna roho mbaya.
Tunampenda sana dada yetu, ila mama yetu ndo anafanya.
Mama yenu ndio ana roho mbaya. Kwa hiyo hamna kosa. Mmepata maisha kiasi gani sasa?
Tunakosa nini? Nina maisha mazuri mno.
Ulipata kazi gani?
Nini mwanajeshi? Nina nyota 3 mpaka na gari na pikipiki.
Una nyota tatu sasa hivi.
Na gari na pikipiki na bajaji nimekodisha.
Umekodisha na mabajaji, mapikipiki ya mikataba yale.
Nimesimamishwa jamani na bosi. Kila nikija nakuta kichwa chako kipo, sikio, pua, mdomo upo na shingo.
Akitoa sadaka itakuwaje?
Tunafukuzwa kabisa, tunakufa.
Mtafukuzwa kazi.
Nitaishije kila kitu kitaisha.
Kuna mmoja hapa tuliombaga alikuwa amechukua nyota yake akafukuzwa, alikuwa naye pia na nyota mbili. Okay. Sasa kwa nini mlisafiria nyota ya mtu na yeye anateseka, huyu mama hana hata hela na unga unga? Nikuache kidogo.
Nimekwambia siri tu kidogo niache asitoe.
I say.
Tunaenda kufukuza sisi, tutatoka Morogoro tunaenda wapi? Nyumbani mama atatua.
Mama atawaua.
Atasema mimi ni mzembe. Tumekuja asubuhi na mama alikuwa amembeba mama.
Kumbe mnaweza mkachukua maisha ya mtu akaishi mtu mwingine.
Tumekuja mpaka asubuhi tukamuingilia ikashindikana, akatamka Eriki.
Ikashindikana.
Tuliposikia Eriki tukaona pua lako, mdomo, sikio,
Mkaona pua na mdomo wangu mrefu.
la kwako.
I say.
Jamani,
Wachai wako rohoni wanaonaga vingi sana. Wanaona jinsi unavyoomba Mungu anakutokea, malaika wanaotumwa.
tukaenda kumvuruga.
Ale. Mkamvuruga akamfukuza mwanae.
Amemfukuza, amemtupia madaftari kule na nguo zote amefunga kufuli. Akamwambia kama hutaki kwenda kanisani leo hapa ukaliki.
Uame hapa hapa kaliki.
Kamfukuza mwanae mpaka sasa anatangatanga, mtoto analia jamani.
Okay. Nyie ndio mmesababisha eh?
Ila mimi nimeona huruma tu, nimekuibia siri, mama hataki.
Mama hataki urudishe.
Nimemwambia mama ufanye hivi.
Huyu ana ndoa, huyu dada ana ndoa huyu.
Hana ndoa, hawezi kupata mwanaume hata siku moja. Ndoa yake ninayo mimi, mama alinipa.
Ndoa yake unayo wewe, mama alikupa.
Na nyota yake ndo nikafanya nikapata kazi.
Kumbe ndoa ya mtu inaweza ikauzwa.
Alinipa mama, lakini mimi nilikuwa sitaki.
Wewe ulikuwa hutaki binti.
Nilikuwa nampenda dadangu.
Wewe ulikuwa unapenda dada yako.
Ni mtoto wa babangu mdogo.
Okay, sawa. Sasa leo au mtoto wa baba fulani. Sawa, haina shida. Na wajua nyewe watu wa mama kambo, mama kambo. Haya, naamuru atoe hiyo sadaka sasa. Naamuru aitoe. Anaitoa saa hii. Na anapoitoa mnaisha. Anapoitoa mnaisha.
Hamuna.
Anapoitoa mnaisha. Eh?
Hamuna.
Amna. Mmemshika mkono asitoe.
Tafukuzwa kazini.
Mfukuzwe.
Mama ataenda kuniua.
Mama atakuua.
Anasema namteteaga nimemwacha.
Leo nakupiga leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Touch in the name of Jesus. Cha maisha yake.
Aya, achia kila kitu. Rudisha kila kitu. Rudisha kila kitu. Rudisha kila kitu ulichomnyang'anya, ulichokichukua. Rudisha kila kitu. Natamka nguvu. Natamka nguvu. Natamka nguvu. Rudisha ulichomnyang'anya. Rudisha ulichomnyang'anya. 1, 2, 3. Rudisha mkono wake.
Rudisha.
Rudisha mkono wake.
Rudisha.
Rudisha mkono wake. Kwa mara ya kwanza na ukomboa, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Rudisha. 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 Rudisha.
Anguka chini na kufa.
Rudisha.
Chia kila kitu. Jesus. Jina Yesu Kristo. Ana shabaha imedumbukia eh? Ana shabaha yani imedumbukia kwenye kikapu. Yani anaenda na shabaha yake inadumbukia hata kama ameangalia pembeni. Ulimwengu wa roho na shabaha unaweza ukamjua mtu yani huko nyumbani wanakuona.